Mambo vipi mwanamichezo? Karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa. Na kubwa kwa siku ya leo inamhusu mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Argentina, klabu ya Juventus, Manchester City pamoja na Manchester United, Carlos Tevez ambaye ametangaza kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 38, ambapo mpaka anastaafu alikuwa akichezea klabu ya Boca Juniors ya Argentina. Lakini klabu ya Borussia Mönchengladbach wamemtangaza kocha Daniel Farke kama kocha mpya wa klabu hiyo ambapo mkataba wake ni wa miaka 3. Kocha huyo pia amewahi kupita Norwich ambapo alifundisha kuanzia msimu wa 2017-18 hadi msimu wa 2020-21. Lakini klabu ya West Ham United ipo mbioni kukamilisha usajili wa mlinzi wa kimataifa wa Morocco pamoja na klabu ya Rennes Nayef Aguerd, ambapo taarifa zinasema mazungumzo yamefikia pazuri na dili hilo litakamilika hivi karibuni. Lakini kiungo wa kimataifa wa Brazil Marcos Antonio yupo mbioni kujiunga na klabu ya Lazio akitokea Shakhtar Donetsk, ambapo Lazio wametoa kiasi cha euro milioni 10 kumpata mchezaji huyo. Vipimo vya afya vinatarajiwa kufanyika siku zijazo. Lakini kocha wa AS Roma Jose Mourinho ni mmoja kati ya makocha wanaohusishwa kwenda kuchukua mikoba ya Mauricio Pochettino ambaye anatarajiwa kuondoka ndani ya klabu ya PSG. Lakini ya mwisho kwa sasa inahusu klabu ya Chelsea ambao wanahusishwa kutaka kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Ufaransa pamoja na klabu ya FC Barcelona Ousmane Dembele ambaye watampata bure, na taarifa zinasema dili hilo limefikia pazuri na huo unatajwa kuwa usajili wa kwanza wa mmiliki mpya wa klabu hiyo Todd Boehly. Na mpenzi mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!